Mwendelezo wa ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameufungua rasmi msikiti wa Masjid Nurul Yakin huko Dundua Mpya, nje kidogo ya mkoa mjini. Kwenye hotuba yake, Rais Mwinyi amezungumza na wananchi hao waliohamishwa kutoka Dundua na kujengewa Dundua Mpya ili kupisha ujenzi wa bandari kubwa Zanzibar, ujenzi ambao utakuwa na bandari takriban 5, na kueleza faida nyingi zitakazopatikana pindi ujenzi huo utakapoanza na utakapomaliza.
Eneo ambalo nyinyi mmehama, Ijumaa hii tarehe 7 tukijaliwa inayokuja, ule mpango wa ujenzi wa bandari mpya tunakabidhiwa rasmi serikali kutoka kwa wale ambao wamefanya ule mchoro. Hiyo ni hatua kubwa sana. Hatua kubwa kwa sababu hamkuhama bure. Mmehama kupisha maendeleo na maendeleo yanakuja. Ni hatua ya kwanza ya maendeleo kuitengeneza ile sehemu katika mchoro, ili tujue bandari ya kontena itakaa wapi, bandari ya mafuta itakaa wapi, bandari ya uvuvi itakaa wapi na kadhalika. Kwa hivyo hatua ya kwanza tutaipata Ijumaa ijayo insha Allah, tutakabidhiwa rasmi, na hatua itakayofuata sasa itakuwa ya ujenzi wa bandari husika. Kwa hivyo hamkuondoka bure alafu pakaachwa tu, la hasha. Mmeondoka kwa sababu mmetaka maendeleo ya nchi na maendeleo ya nchi yako njiani yanakuja. Sasa ahadi yangu kwenu ni kwamba nyinyi wananchi mlioondoka katika sehemu ile kupisha maendeleo haya, lazima tukupeni kipaumbele katika ajira zitakazopatikana katika sehemu hiyo. Watoto wenu hawa wote watakaokuja kujenga bandari zile hapa, sharti la kwanza itakuwa kwa wale wanaotaka vijana kupata kazi, basi wapatiwe wa hapa kwanza, ili iwe na manufaa kwa kuhama kwenu. Na ujenzi utakaokuwa hapa si ujenzi mdogo, ujenzi mkubwa. Tunazungumzia bandari zaidi ya 5. Kwa hivyo ni ujenzi mkubwa na kazi zitakuwa nyingi. Na mimi nitakuwa mmoja katika watu nitakao kusemeeni kwamba sharti wasije wakatoka watu mbali, vijana wa hapa wasipate ajira. Lakini tunachosema, nanyi vijana muwe tayari kufanya kazi. Kazi atapewa yule anayetaka kufanya kazi. Asiyetaka kufanya kazi hatuna la kumfanya. Kwa hivyo niwaambie wazazi kwamba mmefanya jambo jema na inshallah manufaa yake yatakuwa si kwa nchi tu bali na kwenu pia. Niwaambie vijana kwamba muwe tayari sasa, kazi kubwa zinakuja huku, basi muwe tayari kujituma, kuwajibika ili muweze kupata manufaa ya nchi kujengwa, na nyinyi mlohama muwe wa kwanza kupata ajira zile. Kwa hivyo ndugu zangu, nimetaka niliseme hili kwa sababu natambua kwamba wapo watu mpaka leo hawajaridhika vizuri kutoka kule. Lakini nasema mmefanya kazi kubwa mbili. Moja, mmeweka maslahi ya nchi, lakini pili, na nyinyi maslahi na faida mtaziona. La pili, nataka niushukuru uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7 kwa kubuni jambo hili. Mara nyingi tumekuwa tunahamisha watu kwenye ujenzi wa barabara na kadhalika, watu wanapewa fidia, baada ya muda zile pesa hawana tena na makazi hawana. Jambo hili ni jambo zuri ambalo tunafaa kuliiga sehemu nyingine. Mtu unapata nyumba inakustiri na chochote kidogo. Sasa hapa hawakuishia kwenye nyumba tu, zimejengwa nyumba, imejengwa msikiti, kuna madrasa na vingine vitafuata.
Hili ni jambo zuri ambalo napenda ni upongeze uongozi wa serikali ya awamu ya 7 kwa jambo zuri hili walilolifanya. Na sisi serikali ya awamu ya 8 inshallah tutaendelea kuiga mambo haya, kwamba pale tulazimika kuwahamisha watu, basi ni bora watu wale wapewe sehemu kama hii, wapate nyumba, wapate na huduma za jamii. Kwa hivyo nawapongeza sana. Waziri katoa taarifa hapa. Maamuzi yalikuwa ni ya serikali, lazima tuwape pongezi, lakini na watendaji waliotenda. ZURA wamesimamia jambo hili, lakini na vikosi ndio vilivyojenga na wakala wa majengo ndio uliosimamia. Basi kwa wote tunawapa pongezi, kwa sababu kwa kweli mimi nimekuja hapa, kila nikitizama naona kwamba kiwango cha kazi kizuri, msikiti huu mzuri, madrasa nzuri, nyumba nzuri, alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.